Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Tuma. Nimekuja kushuhudia huyu mtoto alikuwa anaumwa wiki mbili, anaharisha na kutapika. Nikampeleka hospitali, akaambiwa ana infection kwenye damu. Akatumia dawa ndani ya wiki mbili bado anaharisha na kutapika.
Aha.
Nikaja jana kwenye kongamano la ukanyaga mafuta, nikamkanyagisha mafuta na kumnywesha.
Ndio.
Akajisaidia
Alijisaidia nini?
Akajisaidia mkasi.
Mtoto huyo. Uko wapi mkasi? Upo hapo? Mama. Ile ni nguo ya mtoto ni nini?
Pempasi.
Pampers. Hebu njoo hapa. Nyinyi watu tunahitaji Mungu sana katika maisha.
We need God a lot.
Unajua kuna watu hawaelewi. Unaomba uonyeshe ile Pampers.
You other people, they don't show us that Pampers.
Ule mkasi.
The Caesar.
Watu wa Mungu, najua hii eneo tuliopo ili halina TV, sijui kama TV zingine hazifanyi kazi kule.
People of God, this area that we have, we don't have TV.
Lakini kwa hapa mbele, walio hapa mbele mnaona, si ndio?
But here, these people were in front, you see
Ha? Ni nini hiyo?
the
Mkasi ndani ya nini? Mama, ulimvisha mtoto nguo asubuhi akiwa vizuri.
woman.
Na alikuwa anasumbuliwa na nini?
Anaharisha na kutapika.
Kila siku.
Ana wiki mbili.
Wiki mbili. Sasa jana ulikuja hapa. Baada ya maombi nini kitokea?
Alijisaidia mkasi.
Ukiwa hapa hapa.
Hapa hapa.
Pigia Yesu makofi. Naomba onyesha tena mkasi. Kuna watu kwenye TV kule wanaona.
Show us that Caesar.
Ulijuaje amejisaidia?
How did you know?
Nilimbadilisha, alikuwa analia sana.
Alikuwa analia baada ya hapo. Ulipombadilisha?
Ndo nikaona ule mkasi.
Na vile vyeusi ni nini?
Ni vitu vyeusi tu na pembeni kama haja ile.
Na vitu vyeusi vilikuwepo. Na baada ya hapo jana mpaka leo imekuwaje mtoto?
Bado anaharisha ila kutapika kidogo afadhali.
Afadhali. Hali yake ikoje huko nyuma na baada ya hicho kutoka? Hali ya mwili tu.
Kidogo afadhali.
Afadhali. Watu wa Mungu, mnaweza mkaona maisha ya watu.
People of God, you may see the lives of people.
Chochote kilichofanyika kwako kimazingira kinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Anything that was done to you.
Right now is our time to